Mizimu, naomba mnisaidie. Nimekuja hapa nataka mnisaidie. Ile mara wakati wa kwanza nilitoa mtoto wangu kafara, na sasa nataka niwape kafara nyingine. Kuna mjukuu wangu nataka nimtoe kafara, sijui kama mtanisaidiaje mizimu.
Sasa basi, unajua hii kazi inapaswa ifanyike leo, kwa sababu leo ni siku kutoa kafara na leo ni siku kuongeza nguvu kila mmoja. So inapaswa mtoe mjukuu wako ili juhudi letu litimie. Sawa?
Oh, mbona mapema? Ama kuna nyama?
Hapana, hapana, kuna kazi nilikuwa nataka niwape. Mnakumbuka ile wakati kuna ule mtoto wangu?
Tunakumbuka mkuu.
Tulimtoa kafara.
Ndio.
Basi mtoto wake ambapo ni mjukuu wangu, Tunataka tumtoe kafara.
Ndio mkuu. Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Ndio maana nimewaita hapa mizimuni, tujue tutasaidiana vipi.
Nyama, nyama.
Sasa sijui mtamsaidia vipi? Nimekuja nimeomba mizimu Venye mshakuja, nataka niwatume sasa.
Tutakusaidia. Ndio mkuu.
Wewe nitakutuma uende kaniletee mjukuu wangu, ambapo kesho nataka huyo mjukuu wangu awe ashafika.
Sawa mkuu. Ndio mkuu, ndio mkuu.
Ashafika, ashafika.
Ndio.
Na usifanye zembe kwa kazi.
Ndio mkuu.
Hakikisha unaleta unatumia unatimiza majukumu.
Sawa mkuu, sawa mkuu.
Ndio mkuu.
Hivyo ndo inafaa, hivyo ndo inafaa.
Mbona nafsi yangu inaashiria ni kama kuna kitu kibaya kimeingia katika hii nyumba. Na hii nyumba ni ya Mama Susan aliyekuwa mwanamke mcheshi katika hiki kijiji aliyefariki mwezi uliopita. Sasa basi, nimetoka mbingu ya saba kuja kutetea kiumbe kilichoachwa na Mama Susan. Inapaswa nimwite mdogo wangu kuja kunisaidia hii kazi. Inaonekana ni kazi ngumu sana. Japokuwa mimi ni mkubwa, lakini ni vizuri nimshirikishe mdogo wangu pia.
Dada Shamsa,
Asante sana dadangu kwa kusikiliza wito huu.
Ndio nishafika hivyo. Na pia ningependa kujua mbona umeniita hivyo tena kighafla, si kawaida yako.
Ama kwa kweli, mbio ya mgambo kilia, ujue kuna jambo. Unakumbuka ule mtoto Malaika tulikuwa tunaishi naye ujinini?
Ndiyo.
Ninahisi yuko hatarini.
Hatarini? Kivipi? Kwanza kwa kosa gani? Kwani mtoto huyo akamkosea mtu yoyote ile? Sidhani kama kuna kosa ama sababu yoyote ambayo itamfanya mtoto huyo katika hatari. Naweza jua sababu ambayo ananiambia kuwa mtoto huyo ako katika hatari?
Ndiyo, kwa sababu saizi ako na takriban wiki 5 sijamuona nyumbani.
Kwanza alipotea poteaje? Na je, unafahamu alipo?
Ndiyo, napafahamu, lakini kwa sasa turudi mbingu ya saba, tutarudi kushughulikia baadaye.
Sawa, haina shida.
Wewe ni nani?
Mimi ni kiumbe.
Cha ajabu ambapo huwezi tamani kufahamu.
Na mbona fuatilia anga zangu?
Mwajikuta nyinyi kina nani mpaka mthubutu kumdara mtoto? Mnataka kumtoa kafara mtoto ambaye sisi tuling'ang'ana kumlea? Haitowezekana, haitowezekana tena kamwe. Kwa hiyo mliowakanyaga
Mtoto yupi unayemzungumzia wewe?
Mtoto wa Mama Susan ambaye mlimtoa kafara muda si mrefu. Kawaida wahenga walisema ngoma ya watoto haikeshi, na ikikesha basi ni majaribu. Sikize, mtoto huyo analindwa, ana ulinzi mkali mno. Sasa nawaambia, iwapo umetumwa, kamfikishia habari ile kutuma na kwamba hapo hatowezana. Sawa? Niondokee, ondoka.